Kwa kweli vijana mnajituma. Sasa hivi ndio uzalendo wenyewe unaotakiwa. Naombeni mfanye kazi kwa bidii ili kazi yetu ilete matokeo, si ndio jamani? Nashukuru sana, endeleeni na kazi. Kama leo mmeweka malengo kumaliza udongo wote huu, ni vizuri mkaumaliza, na dalili nimeziona, yako matofali ya kutosha tayari. Basi tutatafuta vitendea kazi ili kusudi yaanze kuchomwa. Nashukuru sana, endeleeni na kazi. Kwa kweli leo nimekuja kukagua kazi hii ya ufyatuaji tofali kwa vijana wangu wa Jeshi la Akiba. Jeshi la Akiba manake linawafundisha mambo mengi ikiwepo uzalendo na kujitolea katika kazi. Sasa tuko katika kazi ya kujitolea kufyatua tofali kwa sababu ya kuja kujenga miundombinu yoyote ya majengo ya umma kama vile polisi au shule na kadhalika. Sasa tumeshafikia kiwango kizuri hadi sasa. Ni muda mfupi tu kazi hii imeanza, tumefikia kiwango cha tofali 40,000. Lakini lengo letu tufikie matofali 100,000 ili kusudi kuwa na akiba ya benki ya matofali.
Naitwa Abdul Ibrahim Aba, ni mwanafunzi wa mafunzo ya mgambo kwa mwaka 2018 katika wilaya ya Ileje. Katika wilaya hii na wanafunzi sisi tumeamua kujitoa kusaidia jamii kwa kufyatua tofali ambazo zinaweza zikasaidia jamii kwa upande mwingine, kwa mfano majengo ya madarasa na mapungufu ya sehemu zingine mbalimbali. Lakini tumefanikiwa. Tunachohamasisha jamii na watu wengine ambao wanadhani kwamba jeshi la mgambo au jeshi la akiba ni sehemu ya watu ambao hawana kujifikiria au hawana uwezo fulani, ambao sisi tumeamua kujitoa na kuwaonyesha na kuhamasisha kwa kufyatua tofali, kwa wakati mwingine waweze kuamini kwamba jeshi la mgambo lina umuhimu katika jamii. Maana tofali hizi sio zetu sisi pekee yetu au hatujafyatua kwa ajili ya manufaa yetu, ila tumefyatua kwa ajili ya jamii nzima.
Naitwa Pendo Michael, ni mwanafunzi wa jeshi la akiba mgambo wilaya ya Ileje. Sisi hapa tumejitolea kufanya kazi za jamii, kufyatua tofali na kuchimba choo kwa ajili ya shule. Tunafanya maendeleo ya jamii, tumejitolea. Sio kwamba tunalipwa, hatulipwi. Kwa mfano kama mimi hapa nilikuwa siwezi hata kufyatua tofali, lakini sasa hivi hata tofali 5,000 mimi napiga.
Kwa majina naitwa Alphonse Ali Isa, ni mwanamgambo wa wilaya Ileje mwaka 2018. Tukiwa kama mgambo tumeshiriki shughuli nyingine zaidi, usafi, kufanya usafi kulingana na ratiba tunayopangiwa, na sio mara moja tu, ni mara nyingi. Pia hata hivyo tuna timu yetu ya mpira ya Mgambo FC. Pia tumeshiriki mechi nyingi sana, japokuwa tujaingia kwenye ligi kutokana na ratiba ambavyo imetukaba. Pia tumepata ushindi mwingi. Wito wangu kwa viongozi, naomba pale pindi zinapotokea nafasi za kujiunga na majeshi mengine tupewe nafasi, tusiache, manake tunatamani kuendelea, hatutamani kuishia hapa tulipo, tunataka tufike mbali zaidi.
Naitwa Timothy Sinkara, mzaliwa wa kitongoji cha Buswesi, kijiji cha Itumba. Mimi nawashukuru jeshi la mgambo, toka jeshi limeanzishwa hawajafanya shughuli kama za maendeleo kama hii. Nawapa sifa sana. Hongera sana jeshi la mgambo. Shukrani zangu ziwaendee viongozi wote.
Mimi kwa jina naitwa Petros Mshani, mwenyekiti wa kijiji cha Itumba. Labda tu niseme tunawashukuru hawa jeshi la akiba ambalo ni mgambo kwa kata ya Itumba na kwa kijiji cha Itumba kwa shughuli zinazoendelea kwa ajili ya mafunzo yao na pia kuweka hata nguvu kazi ambayo inaonekana. Tunawashukuru kwa kweli, lakini tungeomba wasiishie hapo. Tuwaombe hata viongozi wetu wa ngazi ya juu wawape sapota kuhakikisha kwamba wasiishie hapo, ili hata kama kukajitokeza na shughuli zingine zote, basi wawe namba moja kupewa kipaumbele. Kwa wilaya pia na mheshimiwa diwani kwa ajili ya ushirikiano kuhakikisha kwamba hizo shughuli zinafanyika ndani ya kata na ndani ya kijiji cha Itumba, ambayo sisi ilikuwa ni mpango hasa wa wanakijiji, lakini jeshi la akiba wakajitoa kwa nguvu zao kuhakikisha kwamba wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tuwashukuru.
Namna ambayo mnaweza mkajenga nchi yenu. Hakuna mtu ambaye anaweza akatujengea Ileje yetu au nchi yetu bila sisi wenyewe kuwa wachapakazi. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa hilo. Nawatakia muendelee vizuri.